Ukiachana hiyo issue, on to the next one. Kwenye E-News leo tunakuletea story ya Caby. Huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni baby mama wa marehemu Ruge Mutahaba. Yeye anasema Ruge bana alimshika sana mkono na kisha kumweka sehemu tofauti tofauti, lakini pia kilichotokea ni kwamba hakufanikiwa kuhit au kupata nafasi kwenye media kutokana na umbo lake kuwa dogo, umeona yeah. Lakini pia ameeleza kwamba hakuwahi kufahamu kwamba Nandy na marehemu Ruge walikuwa na mahusiano, angefahamu lingeibuka bonge moja la timbwili, yani kwa mujibu wake yeye. Sasa amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News. Right, yo. Yes, kali kuliko.
Wahi kukuweka front. Hatukukujua wadau.
Hamkunijua kwa sababu nazungumzia miaka almost 10 nyuma, my dear.
Lakini sawa, mpaka mtoto jamani, si ndo na miezi 4 5 mtoto.
Mtoto wangu
Si ndo huyo huyo wa baba huyo huyo.
old. He's going 5 years old.
I mean yes, 5 years old, lakini si ndio huyu huyu mtoto wetu wa mwisho?
Sasa hiyo unazungumzia miaka 5.
Sawa, lakini si baba. Yaani unajua tunaongelea issue ya baba na mama. Lazima angekubeba, watu wanajua kwamba Ruge alikuwa na jicho la pekee kwenye muziki.
Ah, okay, let me help you there. Sio kwamba alikuwa anashindwa kunibeba.
Okay.
I think let me nikupe introduction kidogo. Mimi baada ya kuwa THT, baada ya kuimba kundi kuvunjika. Umeelewa? Mimi nimeenda THT nikiwa nimetoka chuo, communication, BA, Bachelor of Mass Communication. Kwa hiyo nilivyoingia THT, I tried to do music. Lakini Ruge alijua mimi nina elimu. Kwa hiyo mtu kama mimi zao la THT pia nilikuwepo pale.
Okay, kwa hiyo plani ilikuwa labda ungeingia kule kwenye redio.
I tried. Nilishajaribu, nilishasoma habari, sauti yangu ilikuwa able kufanya hivyo vitu, lakini mimi nilikuwa mdogo sana. Yaani nilifanikiwa kumaliza shule nikiwa na mdogo sana. Kwa hiyo sasa hata kusoma habari, Ruge alikuwa anaumiza kichwa. Nilijaribu mpaka kukaa kusoma habari, akaniambia Caby, you can't. Mwili wako mdogo sana. Mtu mzima akikaa akiangalia habari afu anaisikia kutoka kwa mtu mdogo, anahisi kama unamwambia vitu ambavyo hana uhakika navyo, hata kama tutakujenga kiasi gani. Nikajaribu kufanya michezo kote na fit, lakini alikuwa na bado, kwa hiyo alikuwa anasumbua kichwa, Caby nikuweke wapi, Caby nikuweke wapi. Kwa hiyo nikajikuta tu automatically akanipa nafasi mwenyewe nionyeshe ninachoweza kukifanya. So nikajikuta nafanya vitu vingine, medias, mambo sijui ya production, mambo ya nini na nini, mambo ya marketing, mambo ya branding, mambo ya nini. Kwa hiyo nikajikuta automatically baada ya kuwa mwanamuziki THT, nikajikuta naenda kwenye management zaidi. Kwanza kuwa manager, manage wenzangu, yeah, wasanii wenzangu wa THT hivyo.
Kuwa kiongozi.
Kwa hiyo nikajikuta majukumu ya kiofisi
Sio ukajikuta simama.
yakawa ni yamenibeba zaidi kuliko usanaa, yani ile sanaa ambayo nilikuwa nayo. Na mimi nikasema kwa sababu pia nimetoka shule na practice, naishi kwenye kile nilichokisomea, so it was a win-win situation, kwa sababu pia bado nilikuwa nafanya kazi kwenye same industry ambayo niliyokuwa nataka kuishi au kufanya.
Ulikuwa una wish labda ungebezi kwenye muziki kipindi Ruge akiwa hai?
Of course I wanted to, lakini sasa nikajikuta nafanya naye kazi kubwa zaidi za kiserikali, yani corporate events. Sasa unajikuta mfano labda natoa tu mfano, labda mfano rais ana project au chama fulani kina project, yeye ndo kapewa afanye hiyo kazi, unajikuta mimi ndo personal assistant wake, unajikuta tunaenda kila sehemu.
That much.
Sasa unaanza kujikuta tena nataka niende studio nikatoe ngoma fulani, nakwambia Caby, come on.
Unakosa nini?
Yes, unakosa nini? There's a time itafika utafanya mziki. Please master this word kwanza. So that was what happened.
Oh yes.
Yes.
Aliamini kipaji akajua ipo siku kule utaenda tu, ni by the way.
Ipo siku nitafanya, ipo siku nitanini. Kwa hiyo hata mimi baada ya kuwa na mtoto wangu nikamwambia, hey, I think I need to nianze sasa kuwa, nishakuwa mama. Kwa siwezi kujifanya na Caby tusafiri twende Arusha, tuko wote. Mtwara Caby, tuko wote. Dodoma, tuko wote, kama ambavyo ilikuwa zamani vile akitoa mguu nimeweka. Kwa hiyo it was haiwezekani tena kuwa hivyo. Kwa hiyo ikaanza mimi nalea, sasa yeye akaanza ile kumove around peke yake, anaenda anaenda anajichanganya tena hivyo na watu wengine as always. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuwa mama zaidi, nikawa na ofisi yangu nyumbani, mpaka leo mimi na ofisi yangu nyumbani, nikaanza kumaster kazi zangu nafanya from home. Yeye akija tu pale hivyo tunamaliza au with my team hivyo, yani
Hamkuwa na shida mpaka dakika ya 0.
shida katika mahusiano yapo, vikombe vinagongana kabati ndio itakuwa sisi.
Okay.
Kwa hivyo
Tatizo lako wewe na Nandy linamhusisha vyovyote vile Ruge?
mimi kila siku interview nikifanya, watu wakiniuliza maswali, watu wakija comments kwenye page yangu pale, wanahisi kwamba automatically mimi nina ugomvi na Nandy au siwezi kuwa sawa na Nandy simply kwa sababu inasemekana yeye aliwahi kuwa ni mmoja kati ya wanawake waliopita kwa mzee.
Kwani ulikuwa hujui?
Sio kama alikuwa sijui, nimesikia, lakini mimi sikuwahi kuwaona hivi na hivi na hivi, kwa sababu ningewaona I don't know. Lakini
Kimbwili ingaka.
kwa
Nusu washia wale wa nyuma.
Ni wawashia wa nyuma wapi? Mimi sikuwahi kuona hicho kitu. Mimi nilisikia kama ulivyosikia. Kwa hiyo watu wanaleta ile dhana ya kwamba ukewenza, sijui ni na nini, kwamba tutakuwa hatuko poa. Sikiliza. Mimi nasemaga kila siku. Katika maybe katika naye kama aliwahi kuwa mwanamke wake, I don't know, lakini katika wanawake wote wa mzee, sawa, au ambao tuwahi kupita baby mamas tunajuana. Kwa mfano tu mfano. Mimi nitoe mfano za Zamaradi kila siku. Mimi na Zama we are very close. Sisi ni marafiki, tunaongea, watoto wetu wanacheza pamoja, watoto wetu wanakutana, tunafanya vitu hivyo. You understand? Lakini bahati mbaya Nandy sio mtu ambaye mimi na yeye tuko close kihivyo. Ila kama kwa sasa hivi ninavyosikia mapicha picha angekuwa yamepamba moto wakati mzee yuko hai na mimi niko naye na unasikia kwamba yuko na mtu mwingine, hapo maybe I could have take action, lakini sasa hayupo.
Sasa unachukua action kama nani?
Nachukua action kama nani? Ningechukua action wakati
Yaani ungechukua kama nani?
wewe unahisi ningechukua action kama nani?
Mimi sielewi kwa sababu mimi najua wewe ni baby mama kama wengine.
Baby mama kama wengine ambao baby mama ambao wakoje labda.
Yaani ambao wana mtoto na Ruge lakini hamna ambaye alikuwa ameshaolewa. Kwa hiyo Ruge bado alikuwa free kutafuta.
Kwani watu ambao wamezaa alafu hawana ndoa ina maana hawawezi kuwa na mahusiano?
Wanaweza kuwa, lakini kwa nini una mlimit asiwe na mtu mwingine?
Wewe bwana wako unaweza ukamwacha kana na mtu mwingine? Wewe unauliza maswali gani? Let me ask you.